Mbali na Diamond Platnumz.
Okay.
Nani unawish kuja kumdesign na kumvalisha? Mbali na Diamond, mbali na mimi hapo kwa sababu tayari tushamalizana.
Okay.
Nani ambaye unawish unasema huyu msanii bana huyu ana look fulani hivi ambayo nikimvalisha hizi nguo fulani atapendeza?
Kabisa. Okay.
Mtu maarufu tu hapa Bongo. Hata kama sio msanii, hata kama ni maarufu.
Wa hapa Tanzania. Okay.
And by the way, kwenye ngoma ya Komasava amemvalisha zile nguo za Kimasai zile.
Naam.
Uliziona amevaa Diamond, jamaa ndo amemvalisha. So usishangae kwa nini nimemtaja Simba hapo. Okay?
Okay, kwa upande wa Tanzania na wasanii wengi sana ambao natamani kufanya nao kazi.
Kama karibu, yes.
Yes, na wasanii wengi sana ambao natamani kufanya nao kazi. Lakini mtu wa kwanza naweza kumzungumzia kwa sababu ni kaka yangu, naweza nikamheshimisha zaidi, Alikiba. Ni mtu ambaye natamani sana kufanya naye kazi.
Kiba eh? Kiba kuna picha yake moja nishaona kama amevaa ana eh?
No, Kifalme hajavaa lakini alishawahi kuvaa, yes, lakini ilikuwa ni theme ya Jerusalem uko wapi?
Ah, yeah, alivaa tush. Ah, yeah, okay, nice one.
Yes.
Wanangu, mkikutanaga na wale dancers ambao wao wana dance mapiano, alafu nyie ndo mpo katikati, yani ndo mnafanya vitu vyenu vya culture kama hivi.
Naam.
Lakini kabla ya kwenda mbali, pia mna dance other kind of music pia au ni hizi tu za nile?
Kwa kawaida sisi tunafanya aina tofauti tofauti za dance, sio tu traditional, tunafanya hata hizo amapiano, latino dances. Mwitikio kama tunavyoweza kuona kwa kipindi hichi ni kipindi sana cha mapiano, ni kizazi cha mapiano. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, lakini pia kwa upande wetu sisi tumejikita sana kwenye upande huu wa utamaduni pamoja na hizi dansi zingine za kisasa contemporary na hayo mambo mengine.
Which one ina pay more kwa tafiti zenu? Hizi dancing za kwetu hizi kama hivi au amapiano? Ipi ambayo ina pay sana?
Oya, nisaidie kujibu hilo.
Sawa. Mimi kwa upande wangu naweza kusema hizi zinalipa zaidi kwa sababu nikikuletea project ya mapiano naweza nikakuletea hata na nguo pia. Unaweza kwambia okay, track 25,000, t-shirt sijui au prova shilingi 25,000, nikawapa 50,000, nikawapa labda 200,000 yenu ya kila dancer, right? Lakini hizi lazima tukatengeneza, tuwezi kwenda kufuata mtumbani.
Lazima mkaumize akili.
Si ndio?
Yeah.
Hatuwezi kwenda kufuata mtumbani. Kwa hiyo lazima tunabidi tutafute designer. Kwa hiyo tushaipa thamani.
Thamani. Yeah.
Si ndio? Kwanza kwenye vazi tu hili hatuwezi tukanunua 25,000 tukaja kufanya kazi. Na uwezo ukatuchukulia poa kwamba tukikwambia vazi la mtu mmoja 200,000. Ukisema uwezo tukakwambia sasa sisi tutacheza, katutafutie vazi. Kwa hiyo itakuwa pia ni ngumu kwako. Kwa hiyo lazima utupe bajeti sisi tunayoitaka.
Okay. Kwa upande wa naniliu, you guys, are you tired? Are you tired? Kuna bonus ya kukaa vile. Haina noma.
Naam.
Kwa upande wa serikali, let's talk a little bit about our government. Kuna namna gani ina favor labda hizi upande huu? Kuna mirabaha au kuna nini tunaita bonus labda zinatolewaga kwa upande, kwa sababu zile zinatolewa na BASATA mikopo kwa wasanii ile pale inajumuisha paka nyinyi, kuna namna yote mmenufaika labda kiupande wenu kama nyinyi, tuachane na ile generals ya wasanii, kuna kwamba kuna namna pia sisi ambao tunafanya hizi cultural things wanatutambua sisi wenyewe kama wenyewe, sio in general kama wasanii.
Okay.
Kuna namna yote serikali labda inatambua jitihada za watu ambao wanafanya issue za culture wao kama wao separately.
Kikweli hakuna kwa sasa hivi, kwa sababu hata hiyo mikopo pia ililetwa na viongozi ambao walikuja ile kwenye ile walikuja wizarani. Umeelewa eh? Kwa walivyoondoka nafikiri ndio chachu pia ikawa imeondoka. Kwa wanapokuja viongozi wengine wanakuja na chachu zao. Nafikiri labda viongozi watakao weko wengine anaweza kuja na kipaumbele chake. Kwa nafikiri sisi kama wasanii ni vilio vyetu pia kubebwa, kusapotiwa tulipofikia mpaka sasa hivi, kwa sababu tunafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya Tanzania.
Unamconvince vipi Gen Z ambaye anatuangalia pale sasa hivi eti kuhusiana na tamaduni, vijana washazoea kwenda mabatani na nini, unamconvince vipi kumwambia apige vazi kama hili atoke, apige kitu cha kiculture atoke akaenjoy na marafiki zake?
Okay.
Unamconvince vipi? Kwa sababu sisi tunataka ile nione advantage ya moja kwa moja kabisa. Unajua ndo Watanzania tulivyo, hususan Gen Z sasa hivi.
Okay.
Unamconvince vipi kwamba mwanangu vaa hivi kama model pia kuna namna fulani utanufaika?
Unamzungumzia Jay-Z wa Marekani?
Gen Z wa Bongo.
Jay-Z wa Bongo?
Gen Z, Generation Z.
Okay.
Watoto wa 2000 yani kwa tafsiri nyingine. Sio Jay-Z.
Okay.
Sio Jay-Z. Gen Z.
Nilijua Jay-Z kwa sababu Jay-Z ni mfuasi sana wa culture za Afrika.
Oh, yeah.
Yes, ukiangalia hata nyimbo zake nyingi na Beyonce pia ni mtu ambaye anafanya sana culture.
Yeah, I know that. Yeah. So let's talk about Gen Z.
Lakini ukizungumzia generation ya Tanzania, nafikiri ni juhudi zetu sisi hasa wabunifu au watu wafanya sanaa kuweza kuwalisha. Kwa sababu unajua kama nilitoka kuambia before, watu wengi sana tuna copy, na ndio maana sasa hivi ukipita hata barabarani wengi sana wamekuwa wakivaa tight na vitu vingine na nini, kwa sababu ni vitu ambavyo vina trend kwa sasa hivi, kila mtu anataka kuonekana kwamba ni msasa.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini ukija huku ndio maana mara nyingi sana vibaki kwenye sanaa na kwenye maonyesho, kwa sababu ni vitu ambavyo wanaamini kwamba mtu akivaa anaenda kwenye jambo fulani.
Sio kwenye lifestyle.
Lakini nafikiri culture peke yake sio lazima mtu avae hivi.
Sasa Romi, hapo hapo.
Sawa, naam.